Naam, habari za asubuhi wapendwa watazamaji wa Azam Television, AzamSports2, karibuni tena kipindi cha Sports AM leo Septemba 22 mwaka 2018, tukiwa katika majonzi makubwa kufuatia ajali ya meli ya MV, kivuko cha meli ya MV Nyerere huko Ukara. Mwenyezi Mungu awapumzishe kwa amani wale wote waliofariki katika ajali hiyo mbaya na awajalie wale ambao walinusurika wapone na kurudi kwenye shughuli zao za kila siku. Katika awamu hii ya kwanza ya Sports AM leo Aprili 22 ilikuwa tuwe na nahodha wa timu ya taifa ya wanawake ya Tanzania Asha Rashid almaarufu Malala, lakini kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ameshindwa kufika katika studio zetu. Hivyo tutaanza moja kwa moja kwa kuwasomea habari mbalimbali zilizotufikia katika meza yetu ya Sports AM. Tukianza na ligi kuu ya Tanzania bara. Kama unavyojua, jana timu ya halmashauri ya manispaa ya Kinondoni KMC imepata ushindi wake wa kwanza katika ligi kuu ya Tanzania bara baada ya kuichapa magoli 2-0 timu ya Stand United katika mchezo uliofanyika uwanja wa Taifa mjini Dar es Salaam. Ligi kuu ya Tanzania bara inatarajiwa kuendelea leo kwa michezo mitatu. Mchezo wa kwanza ukifanyika saa 8 mchana uwanja wa Mabatini pale Mlandizi mkoani Pwani, wenyeji Ruvu Shooting wakiwakaribisha Coastal Union kuanzia saa 8 mchana. Mchezo mwingine wa leo utakuwa ni kati ya wenyeji wengine Mwadui Football Club saa 10 jioni dhidi ya Simba Sports Club na Biashara United dhidi ya JKT Tanzania saa 10 jioni hali kadhalika. Ligi kuu iliendelea kuanzia katikati ya wiki hii ambapo ilishuhudiwa timu ya Lipuli ya Iringa nayo ikipata ushindi wake wa kwanza katika ligi kwa kuifunga 1-0 Alliance. Mwadui wakatoka sare ya 1-1 na JKT Tanzania. Mbeya City wakaibuka na ushindi wa kishindo, ushindi wa kushitua wa magoli 4-2 dhidi ya Ruvu Shooting. Ndanda Football Club wakapata ushindi wa pili katika ligi wakiwalaza mabingwa wa zamani Mtibwa Sugar magoli 2-1, wakati Azam FC wakatoa sare ya pili mfululizo ugenini wakitoka 0-0 na Biashara United uwanja wa kumbukumbu ya Karume huko Musoma. Yanga Sports Club wakaendeleza wimbi la ushindi wakipata ushindi wa tatu mfululizo katika ligi wakiifunga 1-0 Coastal Union. Wakati Alhamisi Tanzania Prisons ikalazimika sare ya 2-2 na Kagera Sugar uwanja wa Sokoine huko Mbeya, na Simba wakachezea kichapo cha goli 1-0 kutoka kwa Mbao FC uwanja CM Kirumba mjini Mwanza, huku African Lyon wakiwaangusha Singida United kwa kuchapa magoli 3-2 uwanja wa Uhuru mjini Dar es Salaam. Na jana mechi za katikati wiki zikihitimishwa kwa KMC kuibuka na ushindi wa magoli 2-0. Hebu tujikumbushe basi baadhi ya matukio yaliyojitokeza katikati ya wiki katika mechi za ligi kuu, tukianza na mechi kati ya Simba Sports Club Mbao FC na Simba Sports Club uwanja CM Kirumba mjini Mwanza. Tutazame penalti hadi bao lilivyopatikana, bao pekee katika mchezo huo.
Mpira point ambaye bwana kaweka kama eneo ambalo unatakiwa kuwapa huo mpira. Point kwenye white dot hapo. Anasubiriwa Jones Arukia aweze kuruhusu mkwaju huo wa penalty kuweza kupigwa. Said Junior! Ni moto wakao bila jivu wala moshi. CCM Kirumba inanyanyuka. Ukaribisho ambao wanapewa Simba Sports Club CCM Kirumba ndio huu sasa. Dakika ya
Uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Hiyo ni penalti ambayo ilizaa bao pekee la ushindi. Lakini je, penalti hiyo ilipatikanaje? Tutazame namna penalti hiyo ilivyopatikana.
wana uwezo huo pia wa kuweza kuomba Mungu na kunyoosha msuli. Alitawasal bwana, lakini akakaa imara Hashim Musa. Ni kona kwa Simba. Anakwenda kuchonga Shiza Ramadhan Kichuya. Inaamua kwanza fupi na Clatous Chama. Kichuya yuko ndani kule sasa. Kaa vizuri kwa mara nyingine tena Hashim Musa.
Wekwa mpira mmoja mrefu huku kwenda kucheza kwa kichwa. Haujafika vizuri, anakwenda chini. Anasemaje Jonas Arukia? Kadi ya manjano inatoka kwa Aishi Manula na Mbao Football Club. Kwa ishara hii Jonas Arukia wanapata mkwaju wa penalty dakika ya 24 ya mchezo.
Ni maamuzi mazuri anafanya Pastori, kwa sababu kama nilivyokuwa nazungumza, mchezaji mwenye mbio ana uwezo wa kujua hapa naweza kuwawini watu. Alikwenda akajua mawili aidha yatokee, na hii imekuwa tafsiri kubwa ambayo wachezaji wengi wanapaswa kufahamu. Unapokuwa kwenye eneo la kwenda kufunga, ni eneo ambalo lako kama striker tunatarajia ujitawale, kwa sababu aidha ufunge ama ucheze rafu na iwe tuta. Kwa hiyo kwa maana Pastori amejua niko katika eneo ambalo nikifanyiwa chochote naweza nikaleta faida kwa klabu yangu. Katulia.
Ambaye bwana kaweka kama eneo ambalo unatakiwa kuwapa huo mpira. Point kwenye white dot hapo. Anasubiriwa Jonas Arukia aweze kuruhusu mkwaju huo wa penalty kuweza kupigwa. Said Junior
Naam, hivyo ndivyo ambavyo penalti ilipatikana. Mlinda mlango Aishi Manula alikwenda akamzuia ama akamshika mshambuliaji, kiungo mshambuliaji wa timu ya Mbao Football Club Pastori Athanasi, ambaye msimu uliopita alikuwa katika klabu ya Simba kwa muda mfupi kabla ya kuachwa kutokana na kuonekana kwamba hayupo kwenye kiwango cha kuisaidia timu hiyo. Naam, tukiachana na hilo sasa, baada ya mchezo huo zikatokea tafrani pale uwanja wa CCM Kirumba mjini Mwanza. Wachezaji wa Simba na kocha wakashambuliwa kwa chupa. Hebu tutazame tukio hilo la wachezaji na makocha kushambuliwa.
kuweza kuzuia mpira ule kuingia kimiani. 1-0 Mbao Football Club.
Naam. Mashabiki wa Simba hao wanasema Masudi aondoki, Masudi aondoki, huku akiushambulia kwa chupa za maji na vitu vinginevyo vyenye kuweza kuitwa silaha, kwa sababu shambulio lolote la kutumia silaha, vitu ambavyo si vya kiungwana kwenye michezo, na bila shaka mamlaka za mpira zimeshuhudia tukio hilo na zitachukua hatua sahihi. Baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya Mbao Football Club Amri Saidi almaarufu Stam, huyu ni beki wa zamani wa klabu ya Simba, mwalimu ambaye alianzia kujifunza ukocha katika klabu ya Simba Sports Club akifundisha timu za vijana, alizungumzia siri ya ushindi wake. Tumsikilize Amri Saidi Stam, kocha wa Mbao FC.
Sema kweli, nikiwa ofisini nataka nifanye kazi ofisini na ninafanya kazi kwa uadilifu. Kwanza nimefarijika kupata ushindi huu kwa sababu ni moja ya rekodi nzuri kwangu, kwa sababu mimi ni coach, naweza nikafanya kazi sehemu yoyote, siwezi, na kila ninapokwenda kufanya kazi sifikirii kuweka unazi kwenye kazi zangu. Mimi natenda kazi na vijana wangu nimewajenga vizuri, tumeplan game, tumekuja tumefanikiwa, tumepata point 3. Kwa kweli sisi tunashukuru.
Naam, Amri Saidi Stam akizungumzia ushindi dhidi ya timu yake ya zamani Simba Sports Club. Upande wake nahodha wa klabu ya Simba, nahodha wa mchezo huo wa juzi Mohamed Hussein Tshabalala, naye alizungumzia matokeo hayo.
Kiukweli mpira na matokeo, lakini hatukutegemea kabisa kwa jinsi tunavyoandaa na jinsi tulivyokuwa tunaheshimu mchezo, lakini yote kwa yote tunamshukuru Mungu tumeweza kumaliza salama.
Hussein, imetengeneza nafasi nyingi sana upande wa safu ya ushambuliaji wameshindwa kujisumia. Wewe unadhani tatizo lilikuwa wapi? Ni kutoelewana kwa mabeki, kwa washambuliaji au ni haikuwa bahati?
Mimi naweza kusema tumefanya kile ambacho tunajifunza na mwalimu, japokuwa nafasi tu ambazo tumeweza kuzipata tujazitumia.
Lakini ndo game. Tunashukuru tumemaliza salama, ndo game.
Nini sasa ambacho unawaeleza mashabiki wenu, kwa sababu mchezo ulioisha mlitoka sare kule Mtwara dhidi ya Ndanda FC na leo hii mnaweza kupoteza mchezo ikiwa ni mchezo wa pili mnatoka ugenini?
Waendelee kutusupport sababu hii sio kombe ila hii ni ligi, ligi na michezo mingi. Kwa hiyo waendelee kutusupport, wasife moyo. Na mimi ni michezo inayokuja tutafanya vizuri.
Hili sio kombe, hii ni ligi. Simba wanayaacha yote hayo na sasa wanaelekea uwanja wa Mwadui Complex kule Kishapu mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo mwingine wa ligi kuu utakaofanyika saa 10 leo dhidi ya wenyeji Mwadui FC. Na kocha mkuu wa klabu ya Simba Mbelgiji Patrick J. Aussems anasemaje kuelekea mchezo huo? Tumsikilize kocha Patrick.
Players are in a good mood. We train well this afternoon, and we made a draw there and in Ndanda, so the players they want now to play this game on Thursday to go to take the 3 points, because it's also an important game for us. I know that we will face this kind of pitch several times, so I have a team with playing football. So when we try to play long ball.
Naam, walicheza vizuri, hawakuwa na bahati, walitengeneza nafasi wakashinda kuzitumia. Wanaelekeza nguvu zao kwenye mchezo wao ujao, na huo ni wa leo dhidi ya Mwadui Football Club, uwanja Mwadui Complex kule Kishapu. Katikati ya wiki pia imeshuhudiwa timu ya Azam Football Club ikitoa sare ya pili mfululizo katika mechi zake za ugenini, ikitoa kutoa sare ya 1-1 na Mwadui, na katikati ya wiki hii pia ikatoa sare ya 0-0 na wenyeji Biashara United mkoani Musoma. Lakini kwanza tutazame baadhi ya matukio ambayo kidogo yalileta sintofahamu, ikiwemo hili bao si bao, bao si bao. Kwa kuna bao limefungwa kama si bao namna hii. Hebu tazame hicho kitu hapo.
Fanyika uzembe na Taro Donald, Baraka Yusuf akaunyakua na katika harakati za kuokoa ukamkuta Yahya Zaid, ukagonga mtambao panya.
Namna hiyo. Baada ya mchezo huo, kocha wa timu ya Mbao FC, kocha msaidizi Ujio Mwambusi, naye akazungumzia matokeo hayo na kwa ujumla mustakabali wa timu yake. Tumsikilize Mwambusi anasemaje.
Ni timu jinsi ilivyocheza. Ni vigumu sana kucheza na timu ambayo inapaki basi wachezaji wengi nyuma ya mpira. Na tumekuwa tukitafuta mbinu za kupenetrate na unaona tukabaki na mshambuliaji mmoja ambaye alikuwa peke yake hawezi kuweza kufanya kazi yote ya kuweza kuscore na kuweza kuja kukaa nyuma. Kwa hiyo kikubwa zaidi ni vigumu kucheza na timu ambayo inaweza kujaza watu wengi nyuma, lakini vivyo tulihitaji jinsi njia ya kupita. Utaona dakika 15 za mwanzo tulichangamka, dakika 20 wakawa bado wamezidi kuwa wengi kuliko sisi, tukaambia wachezaji na sisi twende katika namba yao ili tu out number. Tumeweza kucheza possession ili kuwafungua, lakini walikuwa wagumu kufunguka. Kwa hiyo kipindi cha pili tumeweza kubadilika, tumetengeneza nafasi nyingi ikiwepo pamoja na goli ambalo limevuka mstari. Maajabu ni refa kwamba amelikataa. Kwa hiyo tunasema sisi tunaangalia mchezo unaokuja, huu umekwisha.
Asante sana. Huyo ni Juma Mwambusi akielezea mchezo wao dhidi ya Biashara kule. Analalamikia kwamba walifunga bao zuri likakataliwa. Baadaye nikiwa na wachambuzi wangu hapa tutatazama lile bao lilikuwa namna gani, nao wataalamu wenye kujua sana, wenye majicho ya tatu watakuja kutuambia kuhusu hili bao. Katikati ya wiki ilikuwa ni siku nzuri, ilikuwa ni wiki nzuri kwa Young Africans ambao waliendeleza wimbi la ushindi katika ligi kuu wakiichapa Coastal Union 1-0, bao pekee la Mkongomani Heritier Makambo. Hebu tutazame goli lilivyopatikana hilo.
Makambo, tuone kama itafanikiwa. Ibrahim Ajib hajaamua bado, anaitupa ile. Makambo, Heritier Makambo AK Makambo Beach anawapigia simu wananchi jukwani.
Ili bao limeleta mijadala na lenyewe nasema kwamba mfungaji alikuwa ameotea, lakini baadaye nikiwa na wachambuzi wangu tutalitazama hilo. Kulikuwa pia kuna offside nyingine zilizoonekana, lakini offside ambazo zilileta maswali kidogo. Je, kweli ni offside? Tutazame matukio haya mawili ya offside za mchezo.
Lantu watafanya nini? Weka cross ile, Shishimbi nafasi kwa Makambo Beach, refa anasema ni offside. Lantu.
Naam, katika mchezo wa Yanga nadhani hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa kwa muktasari tu, kwamba Yanga anapata ushindi wa goli 1-0 na kujiweka kwenye nafasi nzuri ya nafasi nzuri kule katika msimamo wa ligi pale anafikisha pointi 9 kwenye mechi 3. Maana yake msimu huu hawa ni washindani, tofauti na msimu uliopita kidogo walianza kwa kusuasua. Tukiachana na hilo, mengine ambayo yametufikia katika meza ya Sports AM hii leo ni nahodha msaidizi wa Tanzania Himid Mao Mkami leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Petrojet ya Misri katika mchezo wa ligi daraja katika mchezo wa ligi kuu ya Misri dhidi ya El Gouna utakaoanza saa 10:30 jioni uwanja wa New Suez mjini Suez. Petrojet inashika nafasi ya 11 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Misri kwa pointi zake 8 za mechi 7 na El Gouna ni ya 8 kwa pointi zake 9 za mechi 6. Himid Mao wiki mbili zilizopita alikuwa na kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania hapa kicheza mechi ya ugenini ya kufuzu kombe la mataifa ya Afrika mjini Kampala, Uganda. Akaingia kipindi cha pili akacheza vizuri, lakini bahati mbaya hatukuweza timu ya taifa kuweza kuibuka na ushindi kwenye mchezo huo. Na leo Himid Mao anaiongoza Petrojet katika mchezo wa ugenini, ukiwa ni mchezo wa pili mfululizo tangu arejee kutoka kwenye majukumu ya kitaifa. Na mshambuliaji mwingine wa Tanzania Rashid Mandawa, klabu yake BDFSI itakuwa na mchezo wa ugenini pia wa ligi kuu ya Botswana itakapomenyana na timu ya Miscellaneous. BDF inaongoza ligi kuu ya Botswana kwa pointi zake 10 za mechi 4 na inakutana na timu ambayo inashika nafasi ya 8 ikiwa na pointi 6 baada ya kucheza mechi 4. Beki wa kimataifa wa Tanzania Abdi Hassan Banda leo anatarajiwa kuiongoza klabu yake Baroka FC katika mchezo wa ligi kuu ya Afrika Kusini dhidi ya Orlando Pirates kuanzia saa 10 jioni uwanja wa Peter Mokaba mjini Polokwane, Petersburg. Naye mshambuliaji chipukizi wa Tanzania Shaban Idi Chilunda, klabu yake CD Tenerife itakuwa na mchezo ugenini wa ligi daraja la kwanza Hispania maarufu Segunda dhidi ya Cordoba kuanzia saa 3:30 usiku uwanja wa Nueva Arcangel mjini Cordoba. Baada ya kusajiliwa na klabu hiyo kwa mkataba wa mkopo miaka miwili kutoka Azam Football Club mwezi Agasti, Chilunda alipewa nafasi katika mchezo mmoja tu akimalizia dakika 8 za mwisho, lakini baada ya hapo amekuwa hata benchi hawekwi. Leo vipi Chilunda ataonekana benchi? Ikumbukwe chipukizi mwingine wa Tanzania Farid Musa naye yupo katika timu ya CD Tenerife, lakini yeye bado yupo kwenye kikosi cha timu ya wachezaji wa akiba ama timu ya kikosi cha pili. Nahodha Mbwana Samatta baada ya kuiongoza Genk kupata ushindi wa magoli 2-0 kwenye Europa League dhidi ya Malmo FF katikati ya wiki, yeye kazi yake itakuja kesho. Na nyota mwingine Mtanzania Simon Epigodi Msuva, yeye ni wiki ijayo. Weekend hii yuko miguu juu. Naam, ni muda mwafaka sasa ni kutukienda kwenye mapumziko kabla sijarejea kwa awamu ya pili na ya mwisho ya Sports AM, ambapo nitaungana na jopo la wachambuzi wangu hapa, na leo nitakuwa na Ramadhani Mbwaduke, Amiri Mhando na Mgaya Kingoba, na tutapitia mambo mengi sana ikiwa pambano hili tutaangalia mbavu za Anthony Joshua na mbavu za Povetkin zinaashiria nini kuelekea leo usiku. Kwa sasa twende kwenye mapumziko. Shukrani sana producer wangu Gift Macha.
Ule ujao safi wanakwenda anateleza. Anakwenda mpira ule.
Naam, tumerejea katika awamu ya pili ya Sports AM. Katika awamu hii nitakuwa na wachambuzi wangu hapa, Ramadhani Mbwaduke wa kwanza huyu hapo kulia, mwenye suruali nyeusi na shati la rangi, shati la draft na viatu vyake vyeusi. Wote wamevaa viatu vyeusi wachambuzi wangu leo, alhamdulillah.
Katikati ni Mgaya Kingoba na mwisho pale ni Amir Mhando. Amir Mhando na Mgaya Kingoba wote wanatoka magazeti ya serikali, Daily News, Habari Leo na Spoti Leo bila shaka. Na ndugu yangu Ramadhani Mbwaduke, yeye ni mwandishi ambaye kwa sasa amepumzika mambo ya uandishi wa habari, anafanya shughuli zake nyingine, sijui anataka ajikite kwenye siasa huyu bwana, sijui vipi, lakini wakati wake alifanya kazi kwenye makampuni ya The Guardian huko gazeti la Itera. Nilikuwa naye wakati fulani pale, alikuwa bosi wangu gazeti la Itera, tulikuwa tunafanya kazi pale wakati huo. Sasa hivi amejipumzisha kidogo na tupo naye kwenye meza hii ya Sports AM, mambo yanakwenda barabara kabisa. Ndugu zangu, tupo katika wiki ngumu. Juzi meli ya MV Nyerere imezama, ndugu zetu wengi wamepoteza maisha na wengi hali zao ni tete. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awajalie uimara,
Amin.
Amin.
wasimame tena
Inshallah, amin.
Amin.
inshallah.
Inshallah, amin.
Ni mitihani.
Naam.
Yeah.
Mwenyezi Mungu mkubwa ametupa hili kubwa, huwezi kuja ametuepusha na lingine kubwa lipi zaidi. Tumshukuru Mungu kwa hili na tuombe tu kwa ndugu na jamaa wa marehemu wawe wastahimilifu katika kipindi hiki
Ni kweli.
Naam.
Kigumu.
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 Maisha lazima yaendelee.
Naam.
Tuna siku 4 za mapumziko kuanzia jana
Hivyo tunapumzika.
kwa mujibu wa Mheshimiwa Rais
Nusu mlingoti.
Za maombolezo.
za maombolezo.
Maombolezo, maombolezo.
Sio mapumziko, maombolezo.
Siku 4 za
Maombolezo.
Maombolezo.
Maombolezo na bendera itakuwa nusu
maombolezo.
Tunatoa nusu mlingoti.
mlingoti.
Kwa Jumatatu tunakuja kazini.
Kama
Ndio maana yake. Hajasema watu wapumzike, anasema tunaomboleza.
tunaomboleza, sio mapumziko.
Mimi nilifikiri tunapumzika, tunaomboleza nyumbani.
La hasha.
Okay, sio mbaya nzuri. Na mazito haya Sheikh wangu.
Naam.
Lakini mmemsikia Mheshimiwa Rais alivyokuwa anazungumza, anakuambia kile kivuko kina uwezo wa kuchukua watu 100 na
Na moja.
Na moja.
100 na hata na 10 wafiki 101 nadhani Lakini kwa idadi tu watu ambao wamekufa mpaka na taarifa jana 100 karibu na 40.
101.
Ina maana tayari na wale wengine 40
Waliokolewa.
Walookolewa na wengine hawajapatikana.
waliookolewa wakiwa hai tayari karibu 200. Na anakuambia walipakia mabia, walipakia
Na mahindi.
Mizigo.
mahindi, walipakia mizigo. Kwa hiyo
Gari.
Mheshimiwa ameonya, amesema tusijaribu kuvuruga namna ya upelelezi, uchunguzi na nini kwa namna yote.
Uchunguzi.
Kwa tusizungumze zaidi, tuishie tu hapo, tusianze kusema sijui nini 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 nini, tuishie hapo. Kikubwa ni dua kwa wale ambao wametangulia mbele ya haki.
Naam.
Mwenyezi Mungu awapokee, awaweke mahali pema
Amen.
Amin.
peponi.
Amin.
Na watu wanaacha watu nyuma wakiwa wanawategemea, kama unavyojua watu wanaacha watoto, wanaacha wazazi wanawategemea, wanaacha wake, wanaacha waume, nao pia Mwenyezi Mungu afanyie wepesi katika maisha yao.
Ni kweli.
Mitihani bwana, msiba unapotokea una athari zaidi ya moja, zaidi ya kumpoteza ule marehemu.
Sana.
Yote haya ni yetu kwa sasa wa Tanzania. Ndugu yetu Ahmed ametuma salamu za pole, rais wa CAF,
Rais wa CAF niliziona jana kupitia TFF.
Yeah.
na klabu zetu zote za hapa nchini zile kubwa. Nimeona Azam ametoa salamu za pole, nimeona Yanga, niseme nilichokiona.
Naam.
Nimeona Yanga, nimeona TFF, nimeona Azam, si ndio? Ama na
Sawa sawa.
Karibu wote tu.
nimeona kwingine.
Wote tu.
Nadhani mambo ya juzi kidogo alifanya watu mambo ya kiofisi mengine akawa wayasahau. Si mbaya. Amir Mhando, uwanja wa Mohamed wa tano Wydad Casablanca anavuliwa ubingwa wa Afrika mapema tu katika robo finali, bingwa mapema tu. Ama bingwa vipi safari? Mabingwa wanapigwa mapema tu, mabingwa vipi hawa? Vipi jana pigwa mpira mkubwa sana ukuona wewe upendi mpira wa Afrika, unapenda mpira wa Ulaya na kujua baraka yangu.
Pana.
Pigwa mpira mkubwa sana baba. Unajua zile za kugonga besera zinarudi. Alafu vita hii ilikuwa ni vita ya Waarabu kwa Waarabu.
Nyingi tu.
Sana.
Yeah.
Usiombe hizi vita bwana. Watu kalala tu pale wahid wewe. Mpira unaendelea. Vipi? Kwa nini Wydad Casablanca wanaishia hapa? Mimi nilijua wangefika angalau nusu finali, walikuwa katika kiwango cha juu sana msimu uliopita. Imekuwaje mara moja hii wanaishia hapa, Amiri?
Bin Zubeiry, mpira ndio ulivyo. Mpira sio, yani una matokeo ya aina tatu kama ilivyo, lakini kwenye hatua kama hiyo kwangu mimi naona kwamba wapinzani wao waliona udhaifu wa Wydad Casablanca, lakini pia na wao ukiangalia kwenye mechi yao ya kwanza pengine labda walibweteka.
Na ndio kilichokuja kuwatokea katika mechi hiyo ya marudiano. Hatimaye wameutema ubingwa. Ila sio wa kwanza, mara nyingi sana timu inayokuwa bingwa ukiangalia kwenye nani yao labda walifanya mazembe, lakini wengi wanaokuja, kwa maana ukichukua ubingwa wakati wa kuja kuutetea unapoteza tena katika nafasi kama hiyo. Miaka ya nyuma hapa nafikiri Mazembe, ukiacha ile miwili ya kwanza, miaka ya nyuma hapa aliwahi kufanya, alitolewa mapema kabisa kwenye nani, kwenye hatua hiyo ya nani ya Champions League.
Mazembe ni kwa mara ya kwanza jana anatolewa katika hatua ya robo fainali tangu mwaka 2009.
Confederation, lakini Confederation.
Lakini mara zote TP ilikuwa Mazembe wakiingia kwenye mtoano basi huwa wanakwenda mpaka semifinal.
Finali.
Ila wakiangukia pale kwenye zile out of 16 wakienda huku na kwenyewe wanakwendaga mpaka finali au wanachukua. Na hii Federation wao wanachukua kabisa. Yaani Mazembe wakiangukia kule tu, kama nyinyi mnashiriki jitoeni. Anaga masiara. Lakini tumeshuhudia Tunisia derby na kwenyewe Esperance na Etoile du Sahel.
Sasa ni sahihi.
Esperance
Wamesonga mbele.
wanasonga mbele kwa ushindi wa jumla wa 3-1 baada ya kushinda goli 1-0
Moja.
Yeah.
kwenye mchezo wa jana na kutaka kushinda 2-1.
Moja.
Yaani Etoile du Sahel kapigwa nje ndani. Unajua Etoile du Sahel?
Timu alikuwa mchezaji wako ambaye hakupata nafasi ya kung'ara, kwa hiyo
Alipata, si alichagua Yanga bwana. Alichagua maslahi ya.
sawa.
Na Mazembe ambao tulikuwa tunawazungumzia kwa mara ya pili ndani ya miaka mitatu nadhani wanatolewa na timu za kusini mwa Afrika. Mwaka juzi walitolewa na Mamelodi Sundowns katika hatua ya nusu finali,
Stand Yeah.
Sundown Mamelodi.
na jana wametolewa na timu kutoka Angola ambako Yanga wanashindaga huko. Yanga na Angola sio wanashindaga wala wanakuja Yanga salishinda na timu ya Angola Sagrada Esperanca.
Haya bwana, haya bwana.
Ai, Mazembe amekwama huko. Ndio mpira.
Naam. Naye sana.
That's football.
Sana.
Amekwama, ametoa draw bila bila ugenini, kaja akatoa draw 1-1 nyumbani. Nini kinawaathiri Mazembe kipindi hiki, japokuwa na kwa namna yote akiwa si Mazembe ile tulikuwa tunaijua.
Ugenini.
Si kwa sababu Samatta hayupo na ulimwengu, hapana, lakini kuna vitu vinapungua. Nini kinawaathiri Mbwaduke Mazembe?
Sababu zinaweza kuwa nyingi kama ulivyosema, kama ametoka kusema Amir vile vile. Soka inabadilika, haina mambo ya kukariri kwamba fulani tu lazima wawe hivyo, lakini pia kuna kubadilika hata generation, kikosi kile kinaboreshwa, kinakuwa tena, lakini sio kwa sababu wale ambao wameiva kina Samatta kina Ulimwengu wameenda kutafuta maisha zaidi kwingine na kinaendelea kukuzwa kingine. Lakini pia pengine kwenye uongozi nako labda baada ya Katumbi na mambo ya siasa yale na zuio la serikali, pengine labda ina athari zake fulani, japo sitaki kuamini sana kwa sababu timu kama ile ina mfumo ambao uangalii mtu mmoja amefanya nini. Ni wapinzani nao wameimarika, naweza kusema hivyo.
Sawa sawa.
Yeah.
Twende kwenye mijadala ya siku hii ya leo.
Okay.
Na mjadala mkubwa ni Simba Sports Club. Mechi mbili bila ushindi zimeleta balaa. Zimeleta bala baada ya sare bila bila na Ndanda na kufungwa na Mbao FC, kocha msaidizi Masud Juma akiwa hajasafiri na timu, uongozi unasema na kazi maalum, lakini vyombo vya habari vinalazimisha kusema anaandaliwa safari. Yadayo Masud aliwasaliti makocha wake wakuu waliotangulia, nazungumzia Mkameruni Joseph Momog na Mfaransa Pierre Chantre. Na eti hilo anataka alifanye pia kwa kocha huyu wa sasa, na ndio maana ametengwa kwa usalama wa timu. Lakini usalama wa timu uliotarajiwa hauonekani, sababu timu imetoka kwenye kushinda mechi mbili za nyumbani mfululizo inakwenda kuanza kudondosha pointi, imedondosha mbili Mtwara, imeenda imedondosha tatu zote kule Mwanza. Swali langu la kwanza kwako Ramadhani Mbwaduke, kwanza ulitazama zile mechi za Simba mbili za Mtwara na Mwanza?
Yeah. Sikupata muda kuangalia 90 minutes.
Nani alitazama kati yetu?
Zote mimi nimetazama.
Mgaya ulitazama eh?
Mimi nimeangalia ya Mwanza.
Sawa. Uchezaji wa Simba katika mechi hizi mbili, kuna namna yote Aussems anaweza akanyoshewa vidole juu ya uwezo wake, Amiri, ulivyoiona Simba inavyocheza?
Mamudu, kwanza mpira ni mchakato yani. Sio nani ya mara moja tu. Na kila kocha anapokuja anakuja na falsafa yake. Yaani sio hapa tu, popote angalia nani Pep Guardiola alivyoenda Bayern kule, anakuwa na mfumo wake ambao yeye anauamini. Kaenda Bayern mpaka baadaye kwenda huko Man City. Ana mfumo wake ambao anauamini. Sasa Patrick amekuja ana mfumo wake. Mfumo ambao sasa wakati mwingine unalazimika umekutana na wachezaji wa aina gani. Mathalan, mimi nimekuja mfumo wangu nataka niwe na labda mipira mirefu, alafu unakutana na wachezaji wako Shiza Kichuya, Muzamiru Yasini. Kwa hiyo Unalazimika wakati mwingine uenende kulingana na vile ambavyo timu ipo. Lakini pia taratibu wachezaji nao wanabidi wakuzoee. Sasa kwa timu zetu zilivyo, sisi tunataka mara moja mafanikio ya haraka haraka, na pengine tunachangiwa zaidi na imani kutoka kwenye kwa viongozi, yani vile tunavyoaminishwa sivyo ilivyo. Tumeenda kufanya mazoezi Ulaya ya Uturuki. Sasa tunaamini kwamba tukitoka huko kila tunayekutana naye sisi ni 7, 8, 6. Mpira huko hivyo Bin Zubeiry. Hata kama tungeenda Ulaya Magharibi kule, mpira huko hivyo. Nyie mnacheza na wenzenu wanacheza kwenye mpira. Aina ya wachezaji wetu wote sisi wanalingana. Lakini kwa sababu tushaaminishwa kwamba bwana sisi tumeenda kufanya mazoezi huko, tuna Meddie Kagere, tuna Boko, tuna Okwi, tuna Chama, tunazuilika na nani? Mashabiki wanakwenda uwanjani wakiwa na imani hiyo. Tukifika pale kile ambacho tumeaminishwa kisipotokea tayari ni tatizo. Lakini ukiangalia, nikija kwenye swali lako, ukiangalia Simba haikucheza vibaya kwenye mechi hizo.
Haijacheza vibaya.
Imecheza vizuri tu, mimi sioni tatizo. Mechi waliocheza na Ndanda wamecheza vizuri, ndio alichostahili kupata. Mechi ya juzi muda mrefu sana Simba walikuwa wanamiliki wao mpira, wanafanya hivyo, wamecheza vizuri.
Yeah.
Kona 30 karibu.
Tumebaki basi.
Naam, asante Amir Mhando.
Labda
Ramadhani Mbwaduke, kuto kuwepo kwa Masud Juma kunawezaje kuiathiri timu isipate ushindi kama inavyozungumzwa? Kunawezaje kuiathiri timu kwamba Masud hakusafiri na timu ndio maana timu haijashinda ama timu imefungwa? How?
Mi binafsi sishawishiki kwa hoja hiyo moja kwa moja. Unajua kinachosikitisha sana, Simba ndo inatakiwa iwe kioo kwa timu nyingine zetu hizi, kwa sababu hivi karibuni nimefanya mabadiliko fulani ya kwenda kwenye uweledi zaidi, kwenye professionalism. Kuna hoja zinazotolewa kutokana na matokeo haya hazi reflect, haziakisi Simba hii iliyopo. Timu kufungwa, kutoa sare ni sehemu ya matokeo. Timu kama Simba tulitarajia sasa watu waelewe tu, kwa sababu soka la sasa lilivyo ni la kisayansi zaidi. Watu wanacheza kabla hata ya mechi, kwa sababu anaangalia Mahamoud Zubeiry, huyu striker ndio striker wa Azam, strength yake ni hii, atadhibitiwa hivi. Wala sitashangaa kwa mfano wakakutana na kibano kingine kwa Mwadui. Tumemsikia Stamu hapa amesema. Stamu tumemsikia Amri Saidi kaifuatilia Simba karibu mwezi moja na nusu, kaifuatilia mechi na Ndanda, kaifuatilia kwa muda mrefu na anaijua strength yake. Alichofanya amesema Stamu kaiwekeza zaidi katika kuzuia mfumo huwa unamreflect mtu anaitwa Mourinho, ni wa 4-5-1, unarundika katikati watu nyuma wanne, na wakati muda mwingi wako katika kuzuia, mbele anabaki mmoja.
Lakini hapo hapo unaniambia kwamba Simba walitengeneza nafasi nyingi wakashindwa kuzitumia
Yes, kwa mujibu wa statistics, sio tu kuzitumia, kwa sababu wakati mwingine unapata position ambayo hauko katika, kuna kitu inaitwa comfortable zone ya kuweza kustrike, kufunga, yaani unakukutia na magoli mara nyingi yanatoka labda mtu ashike free kick, set pieces, na yanawakuta hao.
na vilionekana hivyo.
Juzi juzi tu Mali wamepigwa na Mauritania 2-2, Komoro wameshika Kameruni 1-1. Juzi Man City wamefanywa na Lyon hivyo hivyo, mbele wamewekewa mtu anaitwa
Asante Ramadhani.
Bin Zubeiry, mimi nataka niingie.
Kidogo kidogo na nataka nimsikize Mgaya naye sijamsikia. Bwana Mgaya Kingoba, hili la kocha Masud Juma kudaiwa anawasaliti makocha wake wakuu, Linaingia akilini?
Naam. Mahmudu, ni swala ambalo lingii wenzangu wamesema hapa, na mimi labda niongeze kwamba kwenye michezo hii na kwenye ligi na mechi hizi tunazoziona kwamba vitu vingi vinaangaliwa, kwa sababu kwanza kuna mabadiliko mara kwa mara ya makocha Simba pale yanatokea. Kwa hiyo nayo inaweza kuwa ni sababu, lakini kubwa ambayo tunaliona wachezaji ni wale wale ambao wanacheza. Mimi sioni yani anachangiaje yeye Masudi kuwafanya hao wasaliti, kwa sababu kama kocha ameamua na kikosi amesema nakwenda na kikosi hichi kitacheza Ndanda, kitacheza na Mwanza, na akakwenda nao na akawafundisha mazoezini na akawaingiza uwanjani wakapata matokeo yale. Sasa huyu aliyebaki labda Dar es Salaam kwa anachangiaje? Na performance kwa wenzangu wamesema viwango vya timu ulivyocheza Ndanda na ilivyocheza Mwanza vinaakisi kwamba timu inacheza vizuri. Imeshindwa tu kufunga goli ambalo lingewapatia ushindi, imeshindwa na mbinu za wapinzani wao, kwamba Ndanda waliingia na kwenye mechi ile wakajipanga vizuri wakapata matokeo yale, wakaenda Mwanza nako wakakuta mbao nayo imejipanga wakapata matokeo yale.
tactics.
Kwa hiyo hayo hayasuli. Lakini Mahmudu, niongoze labda moja kwa rekodi tu, kwa rekodi tusaidiane.
Asante bwana.
Rekodi zinaonyesha kwamba kwa misimu mitatu mfululizo Simba haijawahi kushinda mechi 4 za mwanzo. Zote zinaonyesha. Kwa mfano msimu uliopita Simba katika mechi 4 ilikuwa imecheza mechi 4 na haikuwa imepata hayo matokeo. Kwenye msimu wa 2016-17 Simba ilikuwa na pointi 10 baada ya mechi 4. Msimu wa 2015-16 Simba ilikuwa na pointi 9 baada ya mechi 4. Msimu tunaoongea leo ni mechi ya 4 na wana pointi 7.
Na pointi 7.
Na huku kulikuwa na Omogo mara mbili na ile nyingine ilikuwa ya nadhani ni yule Mwingereza Kelly.
Si ndio maana alifukuzwa baada ya nusu ya kwanza.
Sio kwa maana alifukuzwa Mahmoud, ndo trend, ndo trend
Sawa, sasa nakuja kwako Ramadhani
Yeah.
inapokwenda.
Mbwaduke na kutajia majina haya: Patrick Phiri, Milovan Cirkovic, Patrick Liewig, Zdravko Logarušić, Goran Kopunovic, Dylan Kerr.
Yeah. Ndio.
Wote hawa ni makocha ambao hawakudumu Simba. Na hao nani aliwasaliti?
Na hicho ndo cha msingi zaidi.
Mimi nimekuuliza wewe, usiniulize mimi.
Hakuna aliyewasaliti kiukweli, isipokuwa ni kwa hawakudumu.
Kwa nini hawakudumu Simba?
Pengine kuna matarajio ambayo uongozi katika the terms of nini zile wakati wanaingia mkataba, tunatarajia haya haya haya, pengine hayakufanyika.
Nyingine mikataba.
Inawezekana hawakufanya waajiri au mwajiriwa. Kinachomponza kuna mambo mawili. Huyu Juma unajua rekodi yake hata kule Rwanda nako alikuwa msaidizi, baadaye kocha mkuu akafukuzwa, yeye akamalizia wakachukua ubingwa. Pengine hii rekodi nayo inaendelea kumwathiri. Lakini kikubwa ambacho nisema mwanzo, Simba anatakiwa awe tochi ya kuelekea uweledi ili washawishi timu nyingine kama Yanga na nyingine zinazomilikiwa na mashabiki kuwa katika mwelekeo wao. Katika soka la sasa unapomwajiri kocha, kocha sio mtu mmoja, ni jopo. Maana yake ana assistant coach, ana sijui mtu wa nini, kiti nani nani nani, wote. Figisu figisu kama hizi hazipo, kwa sababu unajua kocha msaidizi anatakiwa atambae na falsafa za kocha mkuu. Wao ni kama pacha, chanda na pete, kwa sababu yeye ndo anasaidia kusoma kwa mfano wapinzani na kusaidia namna gani wafanye. Sasa kama wanakuwa mmoja anaenda magharibi mwingine mashariki, maana yake ni kwamba uweledi haujazingatiwa vizuri. Yaani tulitarajia kwa mfano kocha nani Patrick alipokuja, baadhi ya wasaidizi wake awe nao mwenyewe, labda atapata na mwingine wa locals kumsaidia kwa sababu mazingira ni mageni kwake. Lakini unakuja unakuta wengine wote wasaidizi wameshaajiriwa, wana mikataba yao, alafu unakuja sasa unatakiwa ufiti nao. Hii inasababisha kuwa na figisu hizi. Simba
Bwana Mgaya, kuna shinikizo la mashabiki la kutaka Masudi arudishwe kwenye timu.
Naam.
Uongozi unapaswa kufanya nini juu ya shinikizo hili?
Mahmoud, kwanza mimi sioni kama kwani ameondolewa kwenye timu Masudi.
Hayupo na timu. Kama hayuko na okay, sawa, labda
Yupo na timu anafanya majukumu mengine ambayo hayo hayo ya timu.
wanataka majukumu hayo anayoyafanya aache aende kwa sasa hivi akakae na
Ndio. Sasa hilo Mahmoud, uongozi mimi ninavyoona uongozi umebariki kwa sababu usingekubali Masudi akakaa Dar es Salaam timu inacheza Mwanza. Imebariki kwa sababu mkubwa wake wa kazi amempa majukumu mengine na yeye anayafanya, lakini watu wanataka sasa aende kule wakiamini hicho ambacho sisi tunakiona hapa kwamba je, akiwepo pale Masudi kwenye benchi Simba itapata matokeo?
wakati zile chupa zinarushwa, Masudi aondoki, Masudi aondoki, Masudi arudishwe, Masudi ehe.
Ndio. Tumesikia hapo.
ni
Naam.
Hilo ndo shinikizo lenyewe.
kutofahamu soka tu.
Naam.
Unajua kwamba mashambulizi yale yaliyowakuta mpaka viongozi wakuu wa Simba.
Ndio.
Kuna picha inaonyesha kabisa kaimu rais akiwa na Haji Sande wanashambuliwa pia na wao.
Yeah.
Ndio shinikizo lenyewe hili. Shinikizo ambalo linahamia pia na Mwadui, kwa sababu idadi kubwa ya watu waliokuwepo Kirumba juzi ni watu ambao walisafiri kwa mabasi yao kwenda kule, na ndio hao ambao watasafiri kutoka Mwanza kusogea mpaka Mwadui.
Watahamia kule. Na Shinyanga, yes.
Ni watu ambao wameacha kila kitu, au ni waumini wa mpira tu, hawajali kuhusu familia, hata yanayotokea huko kile wala hawayahusu.
Ndio.
Wao wanataka mpira. Sasa inapotokea kwa mama wanakuwa tofauti, hawa watu huwa namna ambavyo huwa wanakuwa.
Ndio.
Sasa nakuuliza wewe swali langu kwamba hawa wanataka huyu mtu arudi.
Ndio. Rudi tena. Mahmoud, bado tunarudi pale kwenye weledi ambayo hata jopo mwenzangu hapa amezungumza kwamba kwa viongozi wa Simba shinikizo au kwa watu wote wanaoongoza mpira shinikizo lazima liwepo, kwa sababu mashabiki wanataka matokeo. Bahati mbaya hawayapati. Kwa hiyo watatafuta wao kitu ambacho wakiona. Kwa bahati mbaya naweza kusema hivyo, kwa bahati mbaya kwa Simba kwamba kuna upenyo unaonekana sasa hivi kwamba Juma na Patrick hawako, yani kwa maoni yao na umma unavyoaminishwa na tunavyoona kwamba hawako pamoja, kwamba inawezekanaje timu inasafiri, kocha msaidizi anabakizwa Dar es Salaam, anaambiwa awape mazoezi wachezaji ambao walichelewa. Kwa nini wasiende naye kule, mazoezi yakafanyika kule kule wakati yeye anafundisha pengine kocha mkuu wachezaji hao? Kwa hiyo huo upenyo ndio unaotumika sasa, kama unavyoniuliza mimi, ndio upenyo ambao unatumika sasa kuonyesha kwamba kuna tatizo pale Simba. Kwa nini kocha msaidizi asiungane?
Sasa viongozi wanataka kufanya nini?
Viongozi kwangu mimi nadhani viongozi bado wanabaki kwenye mstari ule ule, majukumu ambayo wao wamewapa.
Wanabaki kwenye mstari. Wewe unaona wanapaswa kufanya nini katika hali hii?
Ndio hiyo ninachosema, katika hali hii hawawezi kufanya ambacho mashabiki, mimi ukiniuliza, wanachotaka. Wanatakiwa kufuata weledi ambao kwanza, kama kweli wamekubaliana kocha mkuu na kocha msaidizi, majukumu yao yameainishwa vizuri, hakuna tatizo pale, kwa sababu kama kocha mkuu ametoa majukumu kwa msaidizi wake afanye hivi, ndio anachotakiwa kufanya. Kama timu itakuwa haipati matokeo na wao bwana alizungumza labda timu zile hadidu za rejea zipo, wameshindwa kufanya, kocha mkuu atabeba lawama. Yeye ndo atamwisho wa siku ataambiwa bwana, tunakushukuru, asante kwa kuja basi. Na rekodi za Simba zinaonyesha hivyo, hawajawahi kuwa na kigugumizi wanapotaka kufanya maamuzi yao kuhusu makocha.
Katika sawa. Asante bwana Mgaya. Bwana Amir Mhando, umemsikia Mgaya anaposema mwisho wa siku leo Simba, kesho Simba anacheza na Mwadui, na iwapo matokeo yakawa tofauti au sivyo bwana na Masudi ya kuwepo kwenye benchi, unatarajia nini kitatokea?
Kwanza niseme nataka nichangie walipoishia, alafu nitakuja kwenye hilo la kwako. Kwanza nianze ile la vurugu ambalo watu wamefanya mashabiki wa Simba. Ni kitendo ambacho sio cha kiungwana, na leo wamefanya kwa kocha na baadhi ya viongozi.
Kabisa.
Hatujui kesho kutwa watafanya kwa nani au watafanya kitu gani kibaya kwenye mpira wa miguu. Kwa hiyo hiyo lazima wajifunze kitu kinachoitwa fair play, mchezo wa kiungwana,
Ustahimilifu.
Kiungwana.
kwamba bwana matokeo atakavyotokea kwa vyovyote vile myakubali. Lakini nije kwenye swali ambalo ulimuuliza Mgaya, viongozi wa Simba wafanye nini? Ningekuwa sehemu ya viongozi wa Simba, cha kwanza ningemuondoa Masudi kwenye timu. Yaani huu ndio wakati wake wa kumfukuza. Kwa nini nasema hivyo? Yaani hakuna wakati mwingine wowote isipokuwa huu. Kwa sababu kinachomsaidia Masudi anajua Kiswahili. Hawasemi kwamba kuna mgogoro wala nini. Naamini kama upo kweli kuna mgogoro upo ndani ya Simba, huu ndio wakati wake wa kuumaliza. Yaani ilikuwa wakati ule ule kwamba timu inaenda Mtwara, yeye naye mnampatia nani yake anaenda Bujumbura.
Kwa nini?
Kwisha. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu kama kuna mgogoro, huyu yupo kwenye makundi mengi ya Simba, ya WhatsApp ya nini. Inaanzia huko kwamba bwana Bin Zubeiry wewe unakaa huko naye kwenye kundi bwana, tunataka kwa nini umchezeshi Mkude, kwa nini Mkude achezeshi mathalan? Anasema basi mawazo mazuri nitamwambia mwalimu kesho Mkude hajacheza, anakuja sasa jamaa mbishi tayari amemshtaki kwa mashabiki kwamba bwana kocha mbishi hanisikilizi. Tayari umejenga nini Bin Zubeiry? Chuki kwa kocha, umejenga chuki hiyo ambayo ni kubwa. Lakini katika akili ya kawaida Simba mwakani nataka kucheza ligi ya mabingwa Afrika, imesajili kikosi kipana, kocha wako awe Masudi? Yani ile CV yake ikoje huko alikotoka Rwanda, huko Rayo alivyokuwepo huko kanani nani, baadaye ndio kaja Simba huku Rayon au sasa hivi wanacheza kwenye mashindano, wameingia hatua kubwa, sio kama wananielewa. Lakini katika akili ya kawaida mzungu yule anatoka huko, hivi kweli kafundisha baadhi ya timu za Ulaya aje ashindwe kufundisha Simba Sports? Kuna tatizo la utawala bora linazikabili sana klabu zetu. Yaani kwa maana kila mtu amezungumza Mbwaduke, kila mtu hafanyi majukumu yake inavyotakikana.
Yeah.
Wewe kama ni mwenyekiti tekeleza majukumu yako ya uwenyekiti, katibu mkuu tekeleza. Wewe shabiki majukumu yako ni mawili tu, kushangilia au kuzomea. Ili la kupiga halipo.
Yeah. Ni kweli kabisa.
Lakini nataka nimalizie nani Bin Zubeiry nani yangu ya mwisho, kwa maana kwamba kama uongozi wa Simba yani kwa sasa hivi sasa kwa mazingira hayo waone ili kuepusha no, kuna kitu kimoja labda nilikuwa nataka kukinani wakati wanamchukua Masudi, labda mgogoro, kwa nini kunatokea tatizo hili? Wakati anakuja Simba aliambiwa atakuja kuwa nani? Yani yule alienda kuzungumza naye, pengine hilo nao ni tatizo kwamba bwana njoo, anaondoka Mayanja, sawa, kwamba baada ya muda mfupi pengine utakuwa kocha mkuu, kaondoka Mayanja, unakaimu, unakaa na Omogo, unaanza misukosuko kidogo, Omogo anakaa pembeni, anakuja nani Sweli Chantre baadaye naye hivyo hivyo. Lakini katika historia ya Mahmudu, labda kwa kumalizia, kwa maana kwamba katika haya ambao mashabiki wanaamini kwamba huyu apewe timu, amefanya nini? Ameongoza Simba kwenye kombe la Mapinduzi, imechukua kombe. Ameongoza Simba kwenye kombe la SportPesa lile Super Cup, matokeo yake yalikuwaje? Kwenye Kagame matokeo yake yalikuwaje? Kwa hiyo mashabiki wa Simba nafikiri huu ni wakati wao mzuri sana wa kutulia na kuachia makocha wafanye majukumu yao vizuri na uongozi utekeleze majukumu yake vizuri. Mimi ndio ushauri wangu.
Asante sana. Kama alivyosema bwana Amir Mhando, huo ndio ushauri wake.
Yeah.
Lakini Masudi ni kocha kijana, kocha mzuri, mwenye rekodi nzuri, akiwa kaimu kocha wa kocha mkuu wa Simba mara mbili baada ya kuondoka wakubwa wake, timu ilifanya vizuri.
Ipi
Nikafanyaje?
Kwa nini asipewe nafasi hiyo sasa?
imefanyaje Bin Zubeiry? Kwamba kamfunga Ndanda goli 2, kamfunga Singida goli 4.
Katika ubingwa wa msimu uliopita kuna mchango wake, kwa sababu kama unakumbuka baada ya kuondoka kwa Omog, siku anafika Lechentre alishuhudia Singida anakula goli 4 pale na mpira mzuri tu unachezwa na timu iko kwenye maandalizi ya kuingia kwenye mechi dhidi ya Al Masry kama unakumbuka.
Kwenye Mwarabu.
Kwa hiyo ni mwalimu ambaye huwezi kumtilia shaka kwa namna yoyote. Unakuwa mnyonge. Naam, Ramadhani.
Alafu
Mimi nilikuwa nafikiria labda wenzangu ndio wanachangia. Kwa hiyo kuna nini?
yeah, cha kuongeza tu nani,
Waje nitakie.
Amiri amezungumza vizuri sana.
Ndio.
Cha kuongeza tu hapo hapo katika yale aliyozungumza. Kwanza Simba wawe macho pia, hata huyu kocha waliye naye Patrick tangu mwaka 99 timu ambazo amewahi kufundisha zaidi ya mwaka mmoja, miaka miwili, sidhani kama zinafika mbili tangu mwaka 99. Fuatilia tu hata si yani 2009, 2010 na kwingine 2000. Maana yake ni kwamba wasipotulia vizuri naye wanaweza kumpoteza. Lakini turudi pale pale, kuna pointi alizungumza mwanzo Amiri na napenda kuikumbusha, ni ya msingi zaidi na ndio chanzo na hisi kimechangia watu kurusha hadi machupa ya maji. Wanavyoaminishwa kuhusu Simba. Simba sasa hivi walivyojengwa mashabiki wa Simba, hakuna timu ya kuifunga. Kitu ambacho si kweli katika soka, kwa sababu matokeo yako matatu. Kuna sare, kuna kushinda, kuna kufungwa. Kumbuka hii ni Premier League. Mbao iko Premier League ina hadhi sawa na Simba na Yanga na Azam. Wamepishana tu katika uwekezaji. Lakini kwenye mbinu za mchezo na nini ziko kwenye hadhi ya Premier League. Isitoshe hii mechi ya 4. Kuna mechi 38 sasa hivi. Hii mechi ya 4 Simba imetoa sare moja, imefungwa moja. Kwa nini mpaka kufikia kurusha makopo kama sio ukosefu wa ustaarabu?
Wale mbao wale si walifunga Yanga full mziki mwaka juzi, kina Ngoma, kina Msuva, kina Tambwe, si ndio Busu, ile Yanga ya kutisha ile kina Kamusoko, ile
Yeah. Ndio maana yake.
Na ndio
Yanga ya Kampa tena.
Na mbao wao wazuri si wakicheza na Simba na Yanga.
Na tuliona fainali ya kombe la Azam Federation kwa namna Simba walipata ushindi wao.
Yes, Simba walishinda 3-2 kwa shida. Cha msingi viongozi
giza penalty.
Penalti ambayo okay, sasa
waache kulisha sumu kwamba timu haifungwi.
Bin Zubeiry anataka kuongea Mgaya.
tumalize hapo kwenye swala.
Labda na Mahmoud, na ndo hapo anaposema kwamba wenzangu wameweka vizuri kwamba thamani ya hizi timu nyingine nayo ithaminiwe kwenye ligi. Kwa sababu isiwe kwamba tunacheza ligi Simba Yanga akiingia na Ndanda mtandike 7, akitoka na JKT Ruvu ampige 10, akienda Mbao ampige 7.
Afunge.
Sasa hizi nyingine zinashiriki pale kufanya nini? Ziko pale zinaingia kwa kama alivyosema kwa viwango vile vile na thamani ile ile.
Na ndio utamu wa ligi.
Na hii Mahmoud nitagusia kitu ambacho pengine hata hakipo hapa, lakini tukuguse kidogo. Kwa mfano kuna mechi ya Simba na Yanga zimeahirishwa ili wakutane Simba na Yanga. Sasa unaangalia, ndio maana haya matatizo yote yanatokea kwamba hata mashabiki wanaaminishwa hizi timu hata mechi yao inafanywa kuwa special, wakati ni mechi ya ligi kama mechi nyingine. Zinatakiwa zicheze kama timu nyingine tu. Sasa zikishinda kukosa ushindi ndio haya chupa zitarushwa kwa sababu zinaaminishwa vitu ambavyo havipo wakati fulani.
Sawa sawa, basi naona leo iwe ni Simba special. Bwana Amir Mhando, inaonekana wewe umkubali kabisa Masud Juma. Na sifa za Masudi mimi nilizonazo ni rafiki yetu
Sio simkubali.
Ni mzuri.
mzuri sana na marafiki wengi waandishi wa habari especially.
Ambao ni tatizo.
Sasa wewe kimekusibu kipi mpaka unashindwa kumwamini kiasi hicho huyu bwana, naye ni kocha mzuri sana?
Haki za binadamu. Mtandiko.
Bin Zubeiry mimi sio kwamba simuamini, sijui kama umenielewa, isipokuwa hivi inavyoaminishwa kwa watu kwamba bana hii timu yani ni suluhisho la Simba. Sidhani kama ni sahihi.
Lakini tunaona akiwa ameachua timu mara mbili, kama unakumbuka kipindi kile ameondoka Omog, mpira wa Simba ulibadilika.
Amna bana, hakuna kitu kama hicho. Kumebadilika kwenye nini?
Kumbukumbu wewe hauna tatizo.
Au kumebadilika kwenye nini kwamba wamemfunga Ndanda kwa sababu Omogo ameondoka baada ya timu kufungwa na kutolewa na Green Warriors.
Zilikuwa zinapigwa pasi mpaka unasikia uvivu kuhesabu.
Sawa, akaenda Mtwara huko akashinda 2, akarudi sio akamfunga Singida 4, sio akaenda akafunga nani huko Mwanza huko nafikiri akashinda 2. Basi ndio mpira wa hivyo sasa kweli.
Mwanza sasa alimfunga na sio Ndanda, sio huyu mbao mbao.
Atakuwa Mwadui.
Mwadui.
Kwa hiyo mpira uko nani?
Lakini
Yani matokeo haya madogo asije ukaja ndio unasema bwana huyu ndio tayari kila kitu. Mpira uko hivyo. Isipokuwa tu sasa watu waanze kujenga mazingira kama walivyosema wenzangu, mkicheza kwa mfano unacheza Tukuyu na timu fulani, kwenye press conference unaanza kuwaheshimu wenzako, bwana, mpira utakuwa mzuri, wenzetu tunaheshimu, wana hiki wana hiki, sisi hatuna hiki na hiki.
Yeah.
Kwa hiyo tunaamini mechi itakuwa nzuri. Mashabiki tayari hata wakiingia uwanjani pale wanajua lolote inaweza likatokea.
Sawa basi, hebu tukiwa bado tumebaki huko Simba, tutazame uchaguzi wa klabu ya Simba ambao unapangwa kufanyika Novemba 3 mwaka huu. Watu wawili tu wamejitokeza kuwania nafasi ya mwenyekiti wa bodi ambao ni Swedi Nkwabi, kama utamkumbuka, huyo alikuwa kiongozi zamani wakati wa uongozi huu
Yeah. Wana nini? Kina dalali
alikuwa ni mjumbe wa kamati tendaji wakati wa uongozi wa Ismail Aden Rage.
Kina Dalali.
na mambo ya push mobile.
Kina Rage.
Ismail Aden Rage. Baadaye alivyokujiuzuru Geoffrey Nyange Kaburu, yeye alikaimu makamu mwenyekiti wa klabu wakati wa Alhaji Ismail Aden Rage, rafiki yake Mgaya Kingoba. Na mwingine ni Mtemi Ramadhani, kiungo wa zamani wa klabu. Yeye alikuwa anacheza kiungo nafasi zote za kiungo. Alikuwa kiungo wa ulinzi, kiungo mshambuliaji, baadaye akawa anacheza kama side 10. Mchezaji ambaye alisajiliwa Simba akitoka kumaliza kutumikia adhabu ya kufungiwa mwaka mmoja mwaka 1980 kufuatia kusaini timu tatu. Alisaini Yanga na Pani. Alichukua hela ya Pani, akachukua hela na Yanga, akatokea Waziri Mkuu ya Dodoma kama utakumbuka.
Ndio.
Mtemi Ramadhani mwisho wa siku akaangukia Msimbazi, naye akasema yeye ni Msimbazi damu, kwa sababu hata ndugu yake Haji Leso alianza kucheza huko kabla yake, lakini kwa sababu ya maisha na aliwasubiri Simba waje, wakachelewa, Yanga wakaja na hela, akaamua kuchukua hela Yanga akasaini.
Salamu. Akachelewa.
Yeah.
Ndio wakati watu wawili ambao wanakwenda kugombea Simba. Nimeeleza wasifu huu ili kuwatambulisha watu wa aina gani, kwamba Swedi Nkwabi ana historia ya Simba, ni Simba wa siku nyingi. Nkwabi Supermarket tunaifahamu pale Tanga. Umeona bwana, alikadhalika na Mtemi ameanza kwenye kuitumikia Simba kama mchezaji. Wengine ni wajumbe kwa haraka haraka, majina yao ni Hussein Kita Mlinga, Idi Nur Kajuna, Muhammad Wandi, Suleiman Harubu Saidi, Abdalla Rashid Mgomba, Christopher Kabarika Mwansasu, Alfred Martin Elia, Ali Sulu, Mwina Muhammad Kaduguda, Saidi Tuli, Juma Abbas Pinto, Hamis Ramadhani Mkoma, Bakari Zebo, Patrick Paul Rweyemamu na Zawadi Ali Kabunda. Lakini pia kuna wajumbe wa kike wawili, Asha Ramadhani Baraka na Jasmine Badal Sudi Costa. Walioinguliwa ni wawili, tameunguliwa Selemani Omari Selemani na Omari Mazola.
Juma Mazolo.
Sasa swali langu la kwanza ni kwamba kujitokeza kwa watu wawili tu katika nafasi ya mwenyekiti inaashiria nini? Naanza na Bwana Mgaya Kingoba. Watu wawili tu. Tunakwenda kwa mabadiliko, wawili tu. Simba wote hao.
Imani pengine wenzao wameona kwamba moja, kwamba wanajiona hawana uwezo wa kuiongoza Simba, kwa sababu mimi naona ni utashi zaidi. Swala linakuja la uongozi, mtu kujitokeza mpaka kugombea, kwanza uwe utashi kwamba wewe una utashi wa hiyo kitu na una sababu zinakusukuma kwenda kuchukua fomu na kugombea. Kwa hiyo ni moja ya sababu. Mimi kwangu mimi naona kwamba hao ambao hawakujitokeza wameona hawana utashi. Tumeona hata kaimu rais sasa hivi amesema sababu kwa nini anaona akae pembeni, lakini ukiangalia zaidi naona kama wao waliojitokeza manake wamejipima na wamejiona viatu vinawafaa kuongoza Simba. Kwa hiyo kwa wao wawili kwa kujitokeza, mimi sina tatizo nao, kwa sababu wameona nafasi hiyo wanaimudu na wanataka kwenda kutoa mchango wao katika maendeleo ya Simba. Sasa ni jukumu la wapiga kura kuamua, naweza kuwakubali mmoja wapo au kuwakataa pia wote kwa sifa atakosema.
Wapo watu wanaamini kwamba hii kigezo cha kwamba mgombea mwenyekiti wa bodi lazima awe na shahada imepunguza idadi ya wagombea kwa kiasi kikubwa.
Awe na shahada.
Wewe
Ni kweli Mahmudu, mimi pia naliona hilo kwenye ni kwamba kwenye michezo huku watu wanakiona kama moja ya sifa ambazo zinawarudisha nyuma watu wengi wanapotaka kugombea uongozi, lakini hatuwezi kulikwepa pia swala la elimu mahali fulani. Tunaweza kusema kwamba ni kigezo kikubwa, lakini pia wakati wa zama nazo zimebadilika na mambo mengi yamebadilika. Hizi klabu ndio maana pengine tunalalamika pia haziendeshwi kwa weledi na pia hazina mipango mikubwa mizuri ya kujitegemea, pengine elimu pia inachangia. Kwa hiyo wakati fulani kinaweza kawa ni kigezo ambacho watu wanakilalamikia, lakini pia ni swala la linalohitaji mjadala. Je, bado katika zama hizi tunahitaji kwamba kiongozi ambaye ataiongoza hizi klabu zetu au kwenye nafasi yote ya uongozi wa michezo abaki na elimu labda ya kidato cha 4 na cha 6?
Kesho tutakuwa na mjadala kuhusu uongozi wa michezo na swala la elimu. Kesho tutakumbushana.
Sasa.
Ramadhani Mbwaduke, Idi Kajuna wanamfahamu.
Yes.
Alikuwa mjumbe wa kuchaguliwa katika uongozi ulioingia madarakani ambao unamaliza muda wake. Baadaye, baada ya matatizo la kuta viongozi wakuu, yeye akawa kaimu rais.
Kaimu.
Kutoka kaimu rais akawa kaimu makamu wa rais.
Makamu.
Warais.
Kutoka kaimu makamu wa rais hadi kugombea ujumbe. Unasemaje?
Mimi binafsi naona ni sawa tu, kwa sababu katika muundo wa Simba hawa wajumbe hawa ni kama ndo linchpin, ni kiini, ni mzizi wa timu. Kama ni kwenye chama cha siasa ungesema ndo Central Committee, CC. Mambo nyeti, mambo mazito ya club yapo kwenye hii kamati. Wala sio kitu kibaya sana. Kwa sababu miongoni mwa wajumbe wale wanane wale, ukiondoa wale wanne wa kuteuliwa na mwenyekiti, Ni nafasi sio mbaya. Alafu isitoshe ameshatumikia, anajijua kwamba sasa huko pengine ndo anafiti vizuri. Siwezi kuzungumza zaidi kwa sababu isije kama manake ni uchaguzi. Sasa itakuwa kama mtu unamfagilia itakuwa ni makosa, lakini nadhani ni kitu sawa tu.
Haya, asante sana. Asante sana. Bwana Mgaya Kingoba, narudi tena kwako kabla sijaenda kwa Amir Mhando. Mwina Mohamed Kaduguda amewahi kuwa katibu mkuu wa klabu ya Simba, sivyo?
Ndio.
Amewahi kuwa pia kocha msaidizi pia wa Elia na kocha Elia
Nathaniel.
sio Nathanieli bwana, Nielsen bwana. Elia Nathanieli huyo mchezaji, Nielsen Elias
Nelson.
Brazil.
Brazil, yeye ndio kocha wake msaidizi, si kesa chapati.
Yeah. Chapati.
Sawa sawa bwana. Sasa kutoka kwenye ukatibu mkuu wa Simba, ukocha msaidizi na hadi kufikia kaimu katibu mkuu wa FAT, mpaka ujumbe. Unajua watu wanaamini watu huwa wanapanda. Inapokuwa kwamba unashuka, si kwamba unalazimisha tu mradi uwe kiongozi kwa nafasi yoyote ile.
Na ni kweli wewe unachosema kwa sifa za Kaduguda, lakini bado mimi sitaki kumtetea, lakini narudi pale pale kwamba kwa busara zake Kaduguda mimi naona amejipima. Ameona kwamba kwa hata kama aliwahi kufika ngazi fulani juu, lakini kwa uwezo wa kwake na hali ya kwake anaamini anaweza kuwa na mchango wa kutoa kwenye Simba, na mchango wake ni kuwepo ndani ya hiyo bodi ambayo itaiongoza Simba. Kwa hiyo anaweza usiwe rais lakini au mwenyekiti au makamu, lakini kuwepo ndani na ukatoa mawazo yako na yakafanywa kazi, sasa ni mchango mkubwa sana.
Asante sana Amir Mhando, naona na mwenyekiti wako wa TASA Juma Abbas Pinto yuko hapa.
Mchango
No.
Vipi tena TASA inahamia huku?
Nikisema labda nitakuwa nampigia kampeni kwa sababu bado, lakini Juma ni Simba, ameshaifanyia mambo mengi Simba, kwa ameenda kwa Simba wenzake, naamini
demokrasia.
Katuachia TASA yetu.
sasa hajasema lakini uchaguzi bado, lakini.
Uchaguzi si bado.
Asante sana. Kuna mcheza netiboli wa zamani huyu Asha Ramadhani Baraka alikuwa anacheza Bima timu ya netiboli kama center, baadaye akaja kupata maarufu kwenye umiliki wa bendi ya Twanga Pepeta naye.
Menengura.
Unasemaje bwana Mgaya Kingoba? Mama Asha Baraka yupo.
Mwache Simba watampima kwa nafasi yake. Simba watamuona kama anafaa.
Lakini Ramadhani Mbwaduke, kwa nini wanawake wawili tu Simba katika nafasi za ujumbe wanawake wawili tu, kwa nini?
Yeah. Hii kweli haileti picha nzuri sana, itakiwa watokee wengi washindane, lakini kama ilivyokuwa kwenye maeneo mengine hapo wanawake kidogo watakiwa changa.
Hawa kina Asha wengine kina Kigundula, kina Asha Muhaji, wako wapi hawa?
Yeah.
Kina Samuel Ngitu, kwani hawajitokezi?
Lakini issue ni kwamba Bwana Mamudu, unajua kwenye kuomba nafasi kama hivi sio tu mradi utimize.
Samoe.
Unajua unaangalia muundo wa klabu, unaona mambo yanaenda vizuri, wapo watu wanatosha, na wewe unajipima unaona sio lazima, yani kama vile lazima.
Naam, basi ndugu zangu, nadhani kwa hapa tutie nanga. Moja kati ya mambo tutajadili kesho kile kimeo chetu cha Azam Academy pamoja na elimu, na tukachimbe turudi kweli.
Bana we, neno gani?
Watu wengi hawana imani na kwamba watu wengi wanaamini elimu ndio zinaturudisha nyuma kwenye michezo, kwa sababu wasomi wanakuja kutumia kalamu zao. Naam, Sports AM ya leo tarehe 22 mwezi wa 9 na tia nanga. Mdai nilikuwa na wachambuzi wangu Ramadhani Mbwaduke, Mgaya Kingoba na Amir Mhando. Kufikia sasa tunasema hatuna la ziada. Tena kesho saa 1:30 hapa. Asante sana Gift Masha na timu yako wote mlikuwa mnanisaidia huko kukamilisha kipindi hichi kiende sawa sawa. Sasa